Bana, mambo vipi? Karibu sana Agha Media. Sasa leo tunazungumza points za kuzingatia pale ambapo unakuwa umepokea kazi ambayo haina marudio. Yaani hapa namaanisha zile aina za kazi ambazo ikishajili imejili, hauwezi kuwarudisha wale watu sehemu ile na wakafanyia hiyo huduma tena. Let's say una shoot ya harusi, pale watu wanavalishana pete nini, wewe hujarekodi au pengine hujapiga picha, ukamwambia, "Jamani mchungaji, naomba turudie," vitu ambavyo haviwezekani. Au una shoot msiba, watu washusha mwili wa marehemu kaburini, wewe unaambia, "Jamani, pale kipindi mnashusha kamera ili stuck, kwa hiyo sikuweza kurekodi." It cannot happen. Yaani namaanisha yale matukio ambayo hayarudiwi. Unashuti msafara, msafara ndio mpita vu. Kwa mimi sijapata ile, kwa hiyo naomba turudie tena msafara, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo leo natamani nikwambie based on experience ya miaka 10, vitu gani vya kuzingatia pale ambapo unakuwa una kazi ambayo haijirudii. Nasema hivi kwa sababu nimepokea challenge nyingi sana za watu ambao wanafanya kazi na pengine kazi ni kubwa, afu lakini anakuwa amepata matatizo. Matatizo yale yanasababishwa na baadhi ya point ambazo nitazungumza. Lakini wewe kama ni mtu wa production, make sure hapo chini unaniachia comment. Niachie comment, wewe unazingatia nini pale ambapo unaenda kufanya kazi yako ili kusudi uweze kuwa makini au itoe katika uweledi ambao ni sahihi. Kana mimi naitwa Agha Media. Karibu sana Agha Media, tunafanya huduma zote za kupiga picha, kushoot video kwenye sherehe mbalimbali na matukio mbalimbali, lakini pia kupiga picha na pia tunakodisha studio session kwa wapiga picha na watu wengine kadhalika, kwa plus vifaa. Kama unatamani vifaa pia kama kamera, lights, gimbal na kadhalika, drones, vyote utaweza kuvipata kwetu. Sasa leo naomba nisipoteze time, let me go to the points. Okay. Point yangu ya kwanza inasema hivi, jamani, hizi point sio za Google na wala hizi point sio pi, kwamba pi r square haibadiliki. Hizi point zinaweza zikabadilika kulingana na kila mtumiaji, kila experience ya mtumiaji. Kwa hiyo make sure hizi point kama unaweza ukazi note down au unaweza kuisave hii video kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye pale ambapo unakuwa umepata kazi. Hii video tukumbuke inahusu watu tu wanaofanya production. Sasa usipende kutumia kifaa kipya. Yes. Namaanisha usipende kutumia kifaa kipya machoni mwako. Simaanishi kama unataka kuinua leo nini, hapana. Namaanisha usipende kutumia kifaa ambacho hujakizoea basi. Yaani, let's say wewe umezoea kutumia Canon labda kupigia picha. Umepokea kazi kubwa, umeanza kuuliza mtu hivi ile picha kamera nitapata picha kali ile? Unaambia na labda tumia Sony, unaenda kuchukua Sony unaenda kupigia picha. That means unatumia kifaa ambacho ni kipya kwako. Kwa hiyo pengine kinaweza kisikupe output ambayo unaitarajia, kwa sababu kwanza utapanic na utajikuta kuna vitu ambavyo huvijui. Kwa hiyo usipendelee sana kutumia kifaa kipya kipya machoni mwako. Hata yule assistant wako pia usimpe kifaa ambacho pia hajakizoea. Let's say amezoea kutumia NX, kwa hiyo unakuja unampatia labda Nikon, yes, au mtu amezoea kutumia Nikon, unakuja unampatia Lumix. Obvious hapo ni vitu viwili tofauti, kwa utajikuta yeye ana panic na vitu kama hivyo, unaharibu kazi. Kwa hiyo make sure usimpe mtu kifaa ambacho ni kipya, au wewe mwenyewe usitumie kifaa ambacho pengine hujakizoea au hujazoea kutumia. Lakini pia labor assistant, unajua unapokuwa na kazi kubwa, na maana unaweza kuchukua watu wengine wa pembeni kusudi wakusaidie kufanya ile kazi. Make sure unapokuwa na labor assistants, huyo labor assistant wako, yani mtu wako wa ziada, tusemeje, labor assistant kwa Kiswahili tuiite kama saidia fundi. Unapokuwa na yule mtu wako anayekusaidia kazi, make sure kwanza ana connection, yani ana connection, that means ana communication skills nzuri, yani hamtogombana. Lakini pia yani hao wanaweza kuongea vizuri na watu na nini, yani hao wamenyooka. Point ya kwanza. Point ya pili, hawe ni mtu ambaye unamwamini kwa level kubwa, kwamba huyu mtu namwamini ataweza kufanya kazi yangu vizuri, kwa sababu usipofanya hivyo, ina maana yule mtu kwanza atakuwa panicking, utajikuta wewe mwenyewe una panic ukiwa kwenye eneo la kazi, kwamba unawaza hivi jamaa ameshika kamera pale anapiga picha. Yes, utakuwa na mawazo kama kwamba jamani, huyu alioshika kamera ile anafanya kwa chochote, amebonyeza button ya kurekodi, hawajafanya hivi. Kwa hiyo utajikuta unakuwa uncomfortable wakati hiyo kazi unajua ikiisha na ndio imeisha hivyo. Kwa hiyo make sure pia labor assistant wako anakuwa amenyooka na pengine una mazoea naye au una experience naye, unamjua kazi zake huwa zinakuwa vipi. Yes. Point ya tatu ni simultaneous recording. Kama unatumia kamera ambayo ina poti mbili za kurekodia, hapa nizungumzie mfano Unatumia Blackmagic. Blackmagic ina sehemu SSD, labda ina sehemu pia ya kadi. Sony Alpha 3 ina sehemu ya kadi mbili. Alpha 4 ina the same same. Si Lumix na the same same. Kwa hiyo kama unatumia kamera ambazo zina poti mbili, hata Canon Mark 3 ina sehemu ya CF na sehemu ya kadi ya kawaida. Mark 4 the same same. Mark 2 ndio ina sehemu moja. Kwa hiyo make sure kama unatumia kifaa ambacho kina sehemu mbili za kurekodia, ukiweza basi tumia zile kadi sehemu zote mbili kurekodi material yako. Yaani hiki kitu itakusaidia sana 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 sana. Pale ambapo kadi yako moja itapata changamoto, basi kadi nyingine itakuwepo kwa ajili ya backup. Lakini kama hutofanya hivyo, basi make sure unapokuwa una shoot, make sure kadi unazozitumia ni original cards. Hata na kadi za kwenda kununua kwenye maduka ya wauza simu. Unaenda kununua kadi kwenye maduka wanauza sijui stationery, sijui nini nini. Watu wanaagiza kadi sijui China, sijui wapi. Kadi zinakuwa uongo. Unaweza kuweka material ukajikuta kadi iko empty na kati ulirekodi. Ukiachana na hiyo, unaweza kuweka kadi ukaweka kwenye PC na kuambia format the card. Unaona hiyo headache ambayo utaipata hapo ni kwa sababu pia haukuzingatia. Kwa make sure pia ukiwa na kadi, kuna kampuni za kadi ambazo zinajulikana zenye speed kali, kuna Lexar, kadi nzuri sana ambazo unakuta labda speed kuanzia 250 au 300. Ili kusudi pia hata capturing ya speed yako iwe sahihi. Kwa make sure unafanya simultaneous recording. That's point number 3. Sasa leo napenda niishie hapo kwa siku ya leo. Natamani tutaendelea zaidi na zaidi kwenye kipindi hiki hiki cha kuyajua mambo ya production ambayo unabidi uyazingatie pale ambapo unakuwa unashuti video zako au video za tukio ambalo alitoendelea tena. Nikuombe usahau kusubscribe, kulike na comment ili kusudi watu wengine ambao wanatazama video hii waweze kuona. Yes, share na watu wengine pia waweze kuona. Au kama una mtu wako ambao umempa kazi, make sure unashare naye video ili kusudi achukue na some notes kwamba mambo yako hivi yako vile, no matter an experience ya muda gani. Ciao.